Darsa yetu tutaifanya kwa ufupi kwa sababu tuna shughuli kidogo, tuna safari ambayo pia tuko katika darsa, tutakana tufike huko ili tutoe darsa baada ya kufuturu Kilifi, katika hizo darasa za mzee wetu. Kwa hiyo tutafupisha hata ni maswala pia, maswala yao inshallah itakuwa ni kesho, na nikitoa shukrani kubwa kwa huyo alijitolea chombo hichi cha sauti ambacho kiko hapa, mzee wetu Sheikh Abdurrahman alisema alisikia ule wito tukisema kwa kuwa mwenye kuuliza tunataka apate spika, ili akiuliza ashike spika, watu wote wajue ile swala analouliza na jawabu linalotoka. Kwa inshallah taala, kwanza kesho kipaa cha sauti hii au hichi atakuwa kipawa mwenye kuuliza. Kwa inshallah Mwenyezi Mungu ambarikie, amzidishie na amtimizie haja zake na matlaba yake na muondoshee matatizo yake, na kwa nia zake Mwenyezi Mungu amtimizie na sote inshallah taala. Hapa tumeelezewa masala ya hiba, alhiba TUNU. Kuna zitu zitatu tunataka tuzifahamishe: zaka, sadaka, hiba. Zaka, sadaka, hiba. Zaka ni zajulikana, hazitaki taarifa, watu wote wajua zaka zipi na yenye kupawa kina nani, na itaelezewa siku zake na mustahiki na wenyewe, maskini, mafukara. Sadaka ina sharti zake. Kuna wengine hawafai kupawa zaka, lakini sadaka upawa, kama Bani Hashim au mtu mwenye kazi zake. Sadaka za kumpa mtu yote. Zaka huwezi kumpa babako, huwezi kumpa mamako, huwezi kumpa babu yako, huwezi kumpa mtoto wako, huwezi kumpa mjukuu wako. Zaka huwezi kuwapa, na ukiwapa haziswi. Zaka huwezi kutoa zaka kwa babako, kwa mamako, mtoto wako, babu yako, asli na fari hawapari. Lakini sadaka waweza kumpa babako, mamako, mtoto wako, ndugu yako, wote za baba. Zaka waweza kumpa ndugu yako, waweza kumpa shangazi yako, waweza kumpa khalati yako, waweza kumpa. Ule alokuzaa na ule alomzaa hufai kumpa zaka, wala mke wako pia huwezi kumpa zaka. Lakini sadaka waweza kumpa mke wako, waweza kumpa Bani Hashim, waweza kumpa yote. Sadaka za kumpa mtu yote. Sadaka za kumpa mtu hata kama nao, mathalan umetinda hakika ama udhiya, waweza kumpa jirani yako hata kama ana nafasi, waweza kumpa familia yako. Lakini hiba, TUNU ni kitu kidogo, lakini kwa yule mwenye kumpa huwa kina thamani. Tahadu tahabu, peaneni TUNU mtapendana. Kwa hivyo TUNU waweza kumpa mtu kidogo, kumpa saa, ukampa mobile mathalan, ukasafiri ukamletea zawadi. TUNU hata mtu ukamletea, kama nilivyoambiwa, hata kumnunulia magushi kitabu ni TUNU. Na TUNU ndio ile ambayo kwamba inatolewa. Utaona kama mfano Ramadhani, mamama zetu, wake zetu, ikifika wakati wa magharibi, utaona namna gani ile TUNU inafanya kazi. Utaona kibakuli huenda huku, kisinia huenda huku. Lakini ila moja yuko akikuletea kibakuli, kama ukurudisha kitu kesho uletewi tena. Akikuletea kibakuli, kurudisha kituku, ukwambia mwambia asante, basi asante ndio ushakata ya TUNU. Asante tena kitu kidogo ndio asante kweli. Ukirudisha kitu basi kesho utaletwa hichi, utaletwa hichi. Na mwenye kuletewa pia shukuru, makangine nao pia wana hela, lakini salala kuleta pesa cha chai, kwa mimi ni mtoto mchanga nitaleta kitu hichi. Sasa tukuleta sahani kubwa leo. Hata kama watu wanne wapewe sahani unaitwa wewe. Asali kwamba kichache ni tamu, wana chingi pesa. Kichache ni tamu. Kile kichache tena ukitoa kidogo ndio kitamu zaidi, ukitoa bajia tano sita ni tamu zaidi kuliko leo uletea bajia 500, utafanya nini? Utazeka firijini labda. Na Waswahili wanasema kupa kupa ni kupa, so kupa kupa alokupa si kupa ni kulipa.
Ni kupa sokupa, yaani kumpa mtu ndio ule kwamba asokupa ndio kumpa, lakini kumpa mtu mwenye kukupa sikupa ni kulipa, hauko ndio kupa. Na kule kupeana zawadi, tahabu tahabu, tumesema peana zawadi kupendana. Wewe ukisafiri kwenda Mombasa, mletee mtu hata kama ni njugu, hata kama ni shati, kofia, na yeye kisafiri akuletee siku ya Eid, wewe akuletee kitu, yote kupeana. Lakini na wewe usiwe kama kaburi, unataka kupawa tu, makaburi atoe utio tu, maana kupelekwa tu wewe. Kaburi atoe kabisa, wewe sio kaburi. Wala sio alkaba uzuri wala uzuru, wewe kuangalia kuangalia. Ndio tukimalizia, wakati mmoja mzee wetu almarhum Sheikh Abdallah Muhammad Kadara alikuwa ni mzee mwenye hekima, mwenye busara sana. Huyu alipata safari ya haji, akaenda haji. Aliporudi mtu wa Lamu, akirudi Lamu watu wanaanza kufuata, wataka zawadi. Kila mtu ataka zawadi. Unajua tena ukisafiri mtu kuhusia sana. Bado tena haja kuleta mobile, jamaa, tuende Japani kwa mobile kule. Bado kuna TV mzuri lete, kuna tape huko. Fadhali umeleta tasbihi, tende, maji ya Zamzam. Bana niangalie kazi kwa Haramaini niletee. Kwa kitu cha thamani. Kana mama wanafanya shopping kule. Kwenda kwa ibada bwana. Basi aliporudi jamaa tutaka zawadi, tutaka zawadi. Akaambia kuna zawadi zenu ziko. Akaambia baada ya asri nyote mtaka zawadi, tukamuje nyumbani nitakuwapa zawadi zenu. Nyumbani kukajawa watu wataka zawadi za Maka hizo. Hakuja na container. Makaenda Maka kwa na container, siku nataka zawadi. Mbona kuleta zawadi? Alipofika pale marhum Abdallah Kadara akamwambia, alhamdulillah nyote mtaka zawadi. Lakini kuna maswali nitakuuliza. Hayo fulani mimi nilipokuwa hija ulinipa nini? Asikupa kitu, amesema sikuletea kitu. Na umenipa nini? Hamsikupa kitu, amesema sikuletea kitu. Na umenipa nini? Sikupa kitu, amesema sikuletea kitu. Basi watu wote kama wanaomba kitu.
Hivyo hivyo.
Ndio maana ya kwamba kitu kama nipa kitu, kila pakizi tu.
Wakamalizika hivyo hivyo.
Na wakati mmoja mtu alimwambia Juha, maana hiyo pete yako nzuri sana bwana, nataka unipe nipate kukukumbuka. Ukinipa pete nitakukumbuka maisha yangu. Jua kama umepata ukumbusho mzuri sana. Kumbuka niliomba pete kakukatalia, pia ukumbusho. Sio kukupa tu, hata